Inside one of the tree nurseries belonging to Bukarwa Self-Help Group, a farmer and waters tree seedlings. Members of this group, 170 in number, seems to have discovered the hidden gem in natural resources.
Hizi miche tunauza. Tunauzia community, hata tuliuzia kwa watu ya Palweko, WKCDD pia tuliwauzia wakati walianza kupanda humu ndani, ile mradi yao ilianza walikuwa hawana miche, hasa walikuwa wanachukua hii yetu ndio tulikuwa tunauzia wakienda. Hata iko mwana polisi mmoja alinunua hapa karibu miche 10,000. Alitulipa karibu shilingi 100,000.
Established in 2012, the group has so far sold more than 300,000 seedlings.
Tumepata 388,000 tukishauza na tukitoa expenses yote na kila kitu. Hii ingine imeongezeka juu ndio ikafika 400,000 na kitu ni ya kuku.
And speaking of poultry, the group has a total of 12 poultry unit sites where indigenous chicken is reared for sale.
Ile benefit tunapata kwa mwaka, kila mwaka ndio vile tulifanya mwaka jana. Iko members wengine walikuwa wanachukua jogoo jogoo ya kwenda kula, na iko wengine tulikuwa tunawapatia kama shilingi 200, 300, na tunawacha ile ya kusustain ya kununua chakula na kununua madawa ili pia wa benefit kwa mradi. Hata wengine sasa ile wako na shida, kama mtu amelemewa kununulia mtoto kalamu na kununua vitabu hata na viatu na uniform, akija tunawasaidia kulingana na hiyo mradi, ile pesa iko kwa account ile tuko na sasa tuko na 489,000 kwa account ya Bukarwa.
Goat rearing is another money-making activity the farmers here are involved in.
Tuko na mbuzi nne za dume, alafu hizi zetu za local kienyeji tuko na mbuzi sasa saa hizi 40, 51, ndiposa sasa zote zimeingia 55.
Na kwa kila memba kuna mbuzi yake. Kwa hizo mbuzi tumefaidika kwa sababu tunapata maziwa, ndio at least tujakuwa na maziwa mingi kwa sababu tujapata ile kiwango tulitaka mbuzi ya grade.
Ouko Okusah, NTV,